Yetu, bali tuseme yaliyo yako, na ni katika jina la Yesu tumeomba, amen. Kwa hiyo wapendwa wasikilizaji, sisi ni kikosi ambaye kinajulikana kama kikosi cha Masihi ama kikosi cha Yesu, ambao wameweza kujitoa kwa ajili ya kufundisha Biblia peke yake bila kupunguza wala kuongeza. Kwa hivyo Biblia ndiyo tunafundisha, na vile vile tumeweza kubebana vitabu vingine ambaye hatuamini, lakini tumezibeba ili tukuweze kuambia hatari zake ni nini. Wakati ambapo utapatana nazo utakuwa unajua hatari yake ni nini. Au tumefundisha vibaya, tunakupea nafasi, unakuja unatuuliza swali, tusije tukaenda alafu tukaanza tukakuacha kama unaumia. Kwa hivyo tunapeana nafasi ya maswali ili usije ukalalamika. Na ukiwa wewe unaweza kataa kuja kuuliza swali na umepewa nafasi ya swali, utakuwa ukienda ukiongea, utakuwa unafanya jambo ambalo si nzuri, kwa sababu tumekupea nafasi, tena ni mchana si usiku. Kwa hivyo wewe kama nabii wako ametajwa na unaona ya kwamba ametajwa vibaya, wewe unakuja unasema Biblia imesema ni nabii wa Mungu kwa andiko fulani, kwa kitabu fulani, tutamkubali na tutaweza kumfuata. Kwa sababu moja, Biblia imetaja sana. Tunakupea ruhusa ya kuja kuuliza swali. Qur'ani iko, hadithi za Mtume Muhammad bado ziko kwa meza. Hebu tusomee andiko hilo.
Suratul Nisa, yani sura ya wanawake.
Ehe, inasemaje?
Na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu, mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu.
Ndiyo, ndiyo, ehe, ndiyo. Kwa hivyo Uislamu pamoja na Qur'ani ambayo wanaamini ya kwamba Yesu hakufa msalabani. Hiyo ni imani ya Waislamu. Sasa kama wewe ni Mkristo na mtu aamini ya kwamba Yesu amekufa msalabani, wewe kama mwenye ako na imani ya Kristo unaona amepotea ama ako sawa? Mimi kama Mkristo nitasema ya kwamba tayari amepotea, kwa sababu kulingana na Biblia yule ambaye haamini ya kwamba Yesu alikufa msalabani tayari amepotea. Vile vile Qur'ani ina mafundisho ambayo Biblia inaweza kusema ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Nayo Qur'ani inasemaje? Qur'ani 2:117. Na kama wewe ni Muislamu usije ukaumia tu rohoni, wewe kuja kalia kwa kiti, tumebeba Qur'ani tena tafsiri zote, na vile vile tumebeba hadithi za Mtume Muhammad. Nipe habari.
2
Qur'ani 2 Suratul Bakara 2:116
216 inasema hivi,
inasemaje?
anasema na makafiri wanasema
Ndiyo. Yaani saa hii Qur'ani ambayo wanaamini ilitumiwa Mtume Muhammad wanasema, na makafiri wanasemaje?
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Kwa hivyo wale ambao wanasema Mwenyezi Mungu ana mtoto, Qur'ani na wahitaje?
Makafiri.
Kwa hivyo hatuwezi kukubali Qur'ani ni kitabu cha Mungu wakati inatuita kafiri. Wewe unaona tunaweza kubali?
Msiba.
Si kitabu ya Mungu. Na wakati ambapo tunasema hivyo, hatusemi tukiwa tunaogopa, tunasema tukiwa na ushahidi. Qur'ani siyo kitabu cha Mungu, kwa sababu yale ambayo Qur'ani inafundisha ni kinyume na Biblia. Kwa mfano, imesema wale ambayo wanasema Mwenyezi Mungu ana mtoto ni makafiri. Sasa tuulize, kafiri wa kwanza ambao Qur'ani inamuita hivyo ni nani? 10:36 Yohana 10:36, kitabu cha Yohana Injili.
10:36 Pumzi ya Mungu inasema hivi.
Ndiyo. Aha.
Yohana Injili 10:36 inasema, je, yeye ambaye Baba alimtakasa
Inasemaje? Ndiyo. Huyu ni Yesu anaongea, anawaambia Wayahudi, je, yeye Baba alimtakasa
akamtuma ulimwenguni,
akamtuma ulimwenguni,
ninyi mnamwambia unakufuru
nyinyi Wayahudi mnamwambia anakufuru.
kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu?
Kumbe Yesu alisema yeye ni mwana wa Mungu Wayahudi wakamwambia amefanyaje?
Amekufuru.
Nao Waislamu wanasema ni nani?
Vile vile hivyo wanasema amekufuru.
Wanasema ni kafiri. Wanasema ni kafiri. Kwa hivyo Wayahudi walimwambia Yesu amekufuru kwa sababu amesema ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Nao Waislamu wanasema yule anasema Mungu ana mtoto ni kafiri. Sasa wewe kama wewe ni Mkristo ambaye unataka Waislamu waende mbinguni, utawasaidiaje? 9:20 kitabu cha Matendo ya Mitume.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 9:20.
Sasa wale ambao ni Wakristo wa kweli, ambao wanajua wana ujumbe wa kweli, hawawezi wakakaa kanisani wakaimba nyimbo wakati Waislamu wanapotea, wanaenda kwao, wanawahubiria, wanawaambiaje? Twende.
Mara akamhubiri Yesu katika masinagogi
Mara akamhubiri Yesu katika masinagogi
kwamba yeye ni mwana wa Mungu.
kwamba yeye ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hivyo Mkristo wa kweli akiona mtu ambaye anasema Yesu si mwana wa Mungu, anaenda anamhubiria, anamwambia Yesu ni mwana wa Mungu. Na kusema Yesu ni mwana wa Mungu kuna faida yake. Faida yake gani? 3:36 Yohana. Hiyo ni faida ya kusema Yesu ni mwana wa Mungu na kuamini Yesu ni mwana wa Mungu. Hiyo ndiyo faida utapata. Twende
3:36 Yohana anasema hivi, inasema amwaminie mwana
Yohana Injili anasemaje? Ndiyo, amwaminie mwana
yuna uzima wa milele,
ako na uzima wa milele,
asiyemwamini mwana
asiyemwamini mwana.
hataona uzima.
Na Waislamu hawaamini nani?
Mwana
Kwa hivyo hawataona nini?
uzima.
Kwa hivyo Waislamu saa hii vile tunaongea, uzima kwao ni gumu kupata, na kwa sababu hawana uzima tayari wako kwa moto. Kwa hivyo sisi kama Wakristo tuwasaidie na nini? Yuda 1:23. Hii ndiyo kazi ya watu wa Mungu, si kuingia kanisani alafu tuseme yawe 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 yawe, tutaimba alafu Waislamu nao wanaendelea kupotea. Ni kusoma Biblia na kwenda kuwahubiria Waislamu ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Twende
Yuda 1:23 inasema na wengine waokoeni kwa kuwanyakua katika moto.
23. Kwa hivyo kuna baadhi ya watu tayari wako kwa moto. Biblia inasema tuwanyakue, tuwaokoe kwa kuwanyakua kutoka kwa nini?
Moto,
Kumaanisha tayari wako kwa nini?
kwenye moto.
Hao ni Waislamu tumezungumzia na tumemaliza kwa sababu hawako. La sasa tuzungumzie wale ambayo wako. Kwanza kuna kitu kimoja ambayo wanadamu wanafaa waelewe na wafaa waelewe tena wote wanadamu duniani, ya kwamba kama hiyo bili yako inapiga kelele unaweza kuhama hapo, msaidie hiyo kitu. Kuna kitu moja ase kwa ile kweli, neno lako.
Neno lako ndiyo kweli.
Kumbe neno la Mungu ndiyo kweli, Biblia ndiyo kweli, hakuna kitabu kingine duniani ambaye ni kweli. Sasa swali ambaye tunajiuliza wapendwa, na si kwa sababu ya kutafuta shuki kwako ama kutukana kanisa lako au kuongelea dini yako au kuongelea nabii wako, kuna swali inafaa ingia akilini mwa mwanadamu. Yesu ni mmoja, Biblia ni moja, lakini makanisa ni mengi kuliko hoteli. Wewe jiulize, Biblia ni moja, Yesu ni moja, lakini makanisa ni mengi. Wewe unaonaje? Na kanisa hili kama sasa ukiangalia hapa kuna kanisa la SDA na kuna lingine hapa linaitwa Repentance. Hawa wawili hawaelewani na wako pamoja. Sasa unataka kuniambia hawa watu wanaabudu Mungu mmoja? Hiyo sisi hiyo utaumia, lakini nimekwambia kweli. Kwa hiyo ni lazima kuna wale wanaabudu Mungu wa kweli na kuna wale wamedanganywa na hawajui. Ndiyo Mkikuyu akaimba wimbo mmoja akasema, na kweli mũndũ ũtoĩ ndoĩ na ndoĩ ndoĩ ti wega, ndatũire itoĩ na ndioĩ ndioĩ na ndiamenyaga atĩ ndiũĩ. Yaani kuna binadamu ambao wanafikiria wanajua, lakini hawajui hawajui. Hiyo ndiyo matatizo. Sasa saa hii hapa ukiangalia Kuna kanisa la Repentance and Holiness, kuna kanisa la SDA. Ukiangalia hapa pande hii kuna lingine linaitwa Christ Fountains of Love Ministry. Sasa wewe jiulize, hizi kanisa zote wanasoma Biblia moja? Lazima hapo hawe kuna matatizo, na matatizo itakuwa wapi? Kusoma Biblia vibaya. Na Biblia inafaa kusomwa vile ilivyo, bila kupunguza wala kuongeza. Sasa tusome Biblia. Mwalimu wangu, hiyo Biblia ndio nataka niulize.
Safi.
Wewe Biblia una kanisa ngapi? Hapa tuna makanisa matatu tayari. Wewe Biblia una makanisa mangapi? Nisaidie 16, 18 Mathayo.
Anasema
Sio mimi niliandika Mathayo, mimi nasoma tu vile imeandikwa. Soma.
Biblia inasema, nami nakwambia wewe ndiwe Petro,
Inasemaje? Huyo ni Yesu anamwambia, nakwambia wewe ndiwe Petro, twende,
na juu ya mwamba huu
na juu ya mwamba huu.
nitalijenga kanisa.
Soma vizuri.
Na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Ndio. Kumbe Yesu alijenga kanisa lake, si makanisa yake. Hiyo nafikiri inaeleweka. Yesu amejenga makanisa au kanisa?
Kanisa.
Na saa hii hapa kuna makanisa au kanisa?
Kuna makanisa.
Sasa kama Yesu alijenga kanisa na hapa kuna makanisa, wewe sione kuna kasoro? Tumuulize Yesu, kwa sababu wewe Yesu ulikufa msalabani na ulikuwa unakufia kanisa, ulikuwa unakufia makanisa au kanisa moja? Matendo ya Mitume 20:28.
Matendo ya Mitume 20:28.
Safi.
Pumzi ya Mungu inasema hivi: jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo.
Inasemaje? Rudia.
Jitunzeni nafsi zenu
Jitunzeni nafsi zenu.
na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
Ndiyo. Ehe. Safi. Ndiyo. Ati safi. Kumbe Mungu alinunua kanisa moja, sio makanisa.
Moja, siyo makanisa.
Sasa hii makanisa jameni yametoka wapi? Kwa sababu Yesu amekufia kanisa. Sasa tumuulize Yesu, unapenda makanisa au unapenda kanisa? Nisaidie Waefeso 5:25.
Inasema,
Mimi nakusomea Biblia, wewe endelea kubisha. Kama wewe utaendelea kubisha, wewe kuwa na Biblia kwako. Mimi nasoma Biblia ya Mungu ambayo tayari nimesoma maandiko mawili yameniunga mkono. Mungu ana kanisa moja. Twende vitu.
enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, kama Kristo naye alivyolipenda kanisa.
Enyi waume, safi. Ati wewe unasoma vibaya, ni makanisa.
Ni kanisa,
Kumbe Yesu alipenda nini?
kanisa, siyo makanisa.
Sio nini? Kama una akili mzuri utajua kuna matatizo, utajua kuna shida. Haya makanisa yametoka wapi? Saa hii ukiangalia makanisa yenyewe yamefunguliwa saa hii, hata majina ya kuitwa yamekwisha, mpaka saa hii yanaitwa KBA Church. Sasa KBA ni gari au ni kanisa? Alafu nyingine unasikia inaitwa Helicopter Church. Helicopter ni ndege au ni kanisa? Sasa unagundua ya kwamba makanisa yamefunguliwa, yamekuwa mengi kuliko majina yenyewe. Mtu anafungua duka anaita kanisa. Mungu anafungua duka anaita kanisa. Ananunua suti, ananunua Biblia, anaanza kusema haleluya, praise God, kanisa la Mungu. Lakini ndani ya Biblia kuna kanisa moja, na kanisa hilo watu gani walikuwa ndani? Waefeso 2:20. Waefeso 2:20. Mimi natumia Biblia peke yake, na ukiwa na swali, kiti cha maswali kiko pale.
Inasema mmejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii,
Inasemaje? Mumejengwa juu ya misingi ya mitume na nani?
na manabii, na Yesu Kristo, Yesu Kristo mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
Safi. Ndiyo, ndiyo, maliza. Kwa hivyo manabii na mitume walijenga.
Na sisi tunajenga juu yao. Kwa hivyo kama Yesu alikuwa wa Jehova Wanyonyi, na sisi tukue wa Jehova Wanyonyi. Kama Yesu alikuwa wa Legio Maria, na sisi tukue wa Legio Maria. Kama wanafunzi wa Yesu walikuwa wa Repentance and Holiness, tuingie huko. Lakini kama alikuwa si wa huko, utatoka, upende usipende. Ukikutwa huko utakuwa umefanya kinyume. Kama hakuwa wa SDA na wewe uko SDA, una matatizo. Sasa mwalimu wangu, nataka nimuulize Yesu, niulize Biblia, inawezekana kanisa ingine ikajengwa ama haiwezekani?
Naam.
Nisaidie Wakorintho wa kwanza 3:11
Wakorintho wa kwanza 3:11 pumzi ya Mungu inasema hivi.
inasemaje?
Inasema, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka,
Safi. Ndio. Kumbe msingi mwingine hakuna mtu awezaye kufanyaje? Hakuna mtu awezaye kufanyaje? Maliza.
isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo
Ndio. Yaani ndio. Kwa hiyo hakuna kanisa lingine ambaye inafaa kufunguliwa isipokuwa aliye Yesu alifanyaje?
alifungua.
Sasa tuulize swali. Leo kuna kitu inaitwa, kuna watu wanaitwa Legio Maria, wako na msalaba, wamemchoka Yesu. Kuna wengine wanaitwa Roman Catholic. Sasa nikuulize swali, wanafunzi wakiamka leo wa Yesu wataenda kwa Legio Maria, wataenda kwa Catholic ama wataenda kwa Wakorintho? Angalia saa hii hawa wamekaa hapa hawajafunga vilemba, lakini kuna wengine wamefunga vilemba. Sasa swali ambayo inauliza, wanafunzi wa Yesu wakiamka leo watafunga vilemba, wataenda kwa Legio Maria ama wataenda kwa jeshi la wokovu waanze kupita kwa barabara? Watafanya hivyo ama itakuwa namna gani? Lazima saa hii tuangalie Biblia, ibada, njia zao zilikuwa namna gani? Kwanza kanisa la Mungu linajulikana namna gani?
Naam.
Nisaidie Ufunuo wa Yohana 14 aya yake ya 12. Twende vipi?
Na mwalimu, naona kuna watu wamekuja waende mbinguni, wanaona kwa umbali, wakuje tu.
Kama wewe hauendi mbinguni, sisi tunaenda. Unaweza kutupa salamu, na kama una swali kiti iko pale, mbinguni tunaenda.
Kuna viti vya maswali hapa, karibuni tu, msimame huko nje.
Nipe habari bwana.
Kitabu gani mwalimu?
Nimekwambia kitabu gani kwani usikilizi?
Nilikuwa nakaribisha ndugu zangu hao.
Ehe. Nimekwambia Ufunuo wa Yohana 14:12.
Inasema hivi, hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Ndio. Twende. Safi. Kumbe watakatifu ni wale wanashika amri za nani?
Za Mungu
Na kuwa na ushuhuda ya imani ya nani?
ya Yesu.
Hao ndio wanaitwa watakatifu. Kama wewe haushiki amri za Mungu, hauwezi ukawa kanisa la Mungu. Hiyo tumemaliza namna hiyo. Kanisa la Mungu ni moja ambao msingi wake umejengwa juu ya amri za Mungu. Sasa Yesu alijua kuna matatizo itakayekuja, akatuambia aje 7:15 Mathayo.
7:15.
Alafu nasikia watu wengine wameweka maspika. Yaani imagine mtu akuhubiria hauendi mbinguni. Imagine hata kama hata si Biblia, mtu akwambie hauendi mbinguni, ati utakaa dunia hii ambayo umesumbuka, umekufia huku tena ukae huku. Ai!
Msiba.
Na wahitaji kwa meza kama wako. Twende.
Ako tu mbalimbali pale pembezoni. Inasema hivi, jihadharini na manabii wa uongo,
Inasemaje? Jihadharini na manabii wa uongo.
watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali
Aha. Safi. Ndio. Kumbe Yesu aliweza kutuambia tujihadhari na manabii wa uongo. Wakija kwetu wanavaa mavazi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Hawa manabii ndio wamekuja wakaanza kufungua makanisa. Si unamjua Kanyari?
kabisa.
Mimi hata sikumhubiri Kanyari. Kanyari alikuja akaonyeshwa hadharani. Akaonyeshwa hadharani na mtu alikuwa anaitwa Joseph. Akamuonyesha Kanyari hadharani ni tapeli. Alikuwa ametapeli watu, akawatapeli, akatajirika.
Watu walikuwa wameenda huko wakifikiria ni kanisa la Mungu, baadaye kumbe ni tapeli. Sasa kama Kanyari ni tapeli na alikuwa amefungua kanisa lake, unafikiri hakuna wengine tapeli?
Kuna wengi tu.
Sasa ukitaka kuwajua unahitaji ufanye nini? Kwanza Yesu asaa kwambia hawa manabii watakuja, lakini wakija kwako watakuja wamevaa mavazi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Utaweza kuwatambua kwa matunda yao. Mwalimu wangu, 8:20 Isaya,
Naam. 8:20 Isaya.
nipe habari.
Habari ndio inasema hivi.
Na ninasema tena, kama wewe unahubiri watu hawaendi mbinguni na unasikia sauti hii, sisi wenyeji wetu huko mbinguni. Kama wewe hauendi, kuja utuambie hauendi kwa nini, sisi utupe salamu tupeleke, alafu wewe ubaki na tutakuonyesha utabaki ukifanya nini. Twende vitu ndio,
Inasema na waende kwa sheria na ushuhuda.
na waende kwa sheria na ushuhuda
Ikiwa hawasemi sawasawa neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi.
safi. Kwa hivyo wanafaa waende kwa sheria na ushuhuda, wakiwa hawasemi sawasawa na neno hiyo, bila shaka kwao hapana nini.
Asubuhi
Na ukisikia hakuna asubuhi, nini tena inapatikana?
giza.
Ni giza. Kwa hivyo saa hii tuangalie manabii ambayo wamekuja duniani, tuanze kuangalia mmoja baada ya mwingine. Kwa mfano, saa hii kuna wale ambao wanakuja televisheni, kwenye televisheni siku ya leo asubuhi walikuja saa 2, wanakuja wakisema migurumo ya miujiza, migurumo ya miujiza, migurumo ya miujiza, migurumo ya miujiza. Toa ubarikiwe, panda mbegu ubarikiwe, panda mbegu ubarikiwe. Hao ni manabii, wamefungua makanisa yao ambayo ni ya kupanda mbegu. Sasa sisi tumeangalia na tukawapima na tukagundua hawa si manabii wa Mungu, lakini wewe unaweza ukasema ni manabii wa Mungu kwa sababu wanafanya miujiza, kwa sababu wanafanya miujiza. Miujiza ambayo wanafanya ni miujiza ambaye Biblia inajua ya kwamba watafanya. Gani? 24:24 kitabu cha Mathayo
24:24 Mathayo anasema hivi 24:24, pumzi ya Mungu inasema,
inasemaje? Ndio, inasemaje?
anasema hivi,
Ndio,
kwa maana watatokea makristo wa uongo
kwa maana watatokea makristo wa uongo
na manabii wa uongo,
na manabii wa uongo.
nao watatoa ishara kubwa, watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Ati nini? Safi, maliza. Kumbe hawa manabii wa uongo wakija, Yesu anatuambia watafanya ishara na nini?
Na miujiza.
Kwa hivyo tayari manabii wa uongo Yesu ametuambia watafanya miujiza. Sasa kama wewe umefuata nabii kwa sababu ya miujiza na akiwa ni wa shetani, utajuaje? Sikia muujiza wa kwanza ambao umefanywa na nabii wa shetani, mwalimu 13:13 Ufunuo.
Naam. 13:13 Ufunuo.
Huo ni muujiza ambao umefanywa na nabii wa shetani. Sasa sikia anasemaje?
Naye afanye ishara kubwa,
Huyu nabii ambaye si nabii wa kweli, ukianzia 11 utapata huyu si nabii wa kweli, naye anafanyaje?
ishara kubwa, hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni,
Ndio, kumbe huyo nabii anaitisha moto kutoka wapi? Na moto unashuka kutoka wapi?
mbinguni, mbinguni wa Mungu.
Na sio nabii wa nani? Imagine akuje Roda, akuje Roda alafu aitishe moto kutoka mbinguni. Sitaona atafungua kanisa tena ite Repentance and Holiness, ama abadilishe kidogo. Kama una swali, kiti kiko pale. Yaani saa hii wakati ambao ulikuwa ni wa kupembeleza injili umekwisha. Saa hii ni wakati wa kusema ukweli, ukweli ukuume. Wewe uende ukilalamika kwenye unalalamika, ukunywe maji ulale, kwa sababu ukweli tayari lazima useme. Na wacheni niwaambie, Biblia wakati inapofundishwa haikuwa ni kucheka, hapana, kwa sababu ukiwa ukienda kinyume na Biblia alafu ikuje ihubiriwe, utasema ya kwamba umetusiwa.
Na ni Biblia imesomwa, lakini wewe utaenda kuambia watu, wale watu wamenitusi, na ni Biblia imesomwa. Biblia inajua 6:10 Yeremia. Kama una swali, kiti iko hapo. Ukisikia jambo tumesema haujafurahia, kalia kwenye kiti. Biblia ndiyo tunasoma. Sema hapa, Biblia inasema, si maneno ya kwako, si maneno ya nabii wenu. Tunataka Biblia, kwa sababu hiyo ndiyo kitabu cha Mungu. Twende vitu.
Niseme na nani na kushuhudia wapate kusikia?
Hey, safi.
Tazama, sikio lao halikutahiriwa, wala hawawezi kusikiliza.
Twende. Safi.
Tazama, neno la Bwana limekuwa matukano kwao, limekuwa matukano kwao, limekuwa matukano kwao, hawalifurahii,
Hey, ati nini? Rudia tena. Maliza. Kumbe Biblia ikifundishwa, kuna watu wanasema wamefanywaje?
wametusiwa.
Hawafurahii. Hawafurahii. Kama wewe unajua haufurahii, hiyo andiko imetimia kwako. Kama wewe kuna mahali kumesomwa ukasikia umesikia uchungu, andiko tayari imetimia. Ndio unaona tunasema Biblia ni kitabu cha Mungu kwa sababu huwa inatimia. Tunaona imetimia kwako. Wewe umesikia kanisa lako limetajwa ukakasirika. Na kama wewe uko ndani ya kanisa ambaye hauwezi kuthibitisha kwa Biblia, hiyo kanisa si ya kweli. Kama wewe una imani hauwezi kuthibitisha kimaandiko, si ya kweli. Hata kama utatetea, hata kama utaruka juu, hata kama utaanguka chini. Wakati ambapo tunahubiri, ni tuhubiri tukufurahishe ama tufurahishe Mungu. Wathesalonike wa kwanza 2:3.
Wathesalonike wa kwanza.
Hapa hakuna mchezo. Na ndio unaona wale waliohubiri, waliotutangulia, nani ambaye hawakuuliwa? Wewe niambie, mbona waliuliwa? Waliuliwa kwa sababu walihubiri ukweli ambao ni mchungu. Si wewe unajua kwamba hata ukweli unauma? Ukikuwa umeenda kwa uongo, ukaletewa ukweli na unataka uongo, unaumwa. Twende mtu bana.
Kwa maana maonyo yetu siyo ya ukosefu,
Maonyo yetu si ya ukosefu wala ya uchafu.
wala ya uchafu, wala ya hila, bali kama vile tulivyopata kibali kwa Mungu,
Nipe habari. Kama vile tulivyopata kibali kwa Mungu,
tuwekewe amana Injili,
tuwekewe amana Injili,
ndivyo tunenavyo, si kama wapendezao wanadamu,
ndivyo tunenavyo, si kama wapendezao wanadamu,
bali wampendezao Mungu.
bali wapendezao nani?
Mungu,
Kwa hivyo mahali hapa tumekuja tumpendeze nani?
Mungu.
Ambaye aliandika kitabu gani?
Biblia
Abadan imekauka. Si nikuja hapa nikwambia nitabarikiwa, utabarikiwa na wewe ni mwizi. Si nitakwambia wacha wizi bwana, sababu Biblia inakataa, inasema mwizi kikoro. Kwa hiyo kabla nitakwambia utabarikiwa, nitakwambia wachana na wizi, wachana na usherati, wachana na ukahaba, wachana na uchawi, wachana na uganga. Alafu nikwambie ukifanya hivyo utabarikiwa. Kwa sababu gani? Kumbukumbu ya Torati 11:16.
Kumbukumbu ya Torati 11:16 Inasema hivi 11:16, pumzi ya Mungu inasema,
Ndio. Inasemaje? Yaani mimi nitakwambia wewe utabarikiwa, ama nikwambie utalaaniwa. Kwa nini? Soma andiko.
jitunzeni nafsi zenu, mioyo yenu isije ikadanganywa mkageuka.
Ndio. Maliza. Ehe. Twende. Maliza ya mwisho hapo.
Haya, mwisho inasema
Inasemaje?
inasema hasira za Bwana zikawaka juu yenu.
Ndio. Ehe. Kumbukumbu ya Torati, tunasoma Kumbukumbu ya Torati ngapi?
Nimewawekea mbele yenu hivi leo
Mimi Mungu nimewawekea mbele yenu hivi leo baraka na laana.
baraka na laana. Baraka ni hapo utakapoyasikiza maagizo ya Bwana,
Kumbe Mungu atakubariki ukisikia nini?
maagizo yake, baraka.
Ndio utapata nini? Safiri.
Inaendelea kusema,
Ndio.
inasema hivi, na laana ni hapo msiposikiza maagizo ya Bwana Mungu wenu.
Na laana Kumbe mtu ambaye hatasikia maagizo ya Mungu Anapata nini?
Laana,
Na yule anasikia maagizo ya Mungu anapata nini?
baraka
Sasa nataka nikwambie wewe ambaye haufanyi maagizo ya Mungu, nikwambie utabarikiwa. Inaingia akilini? Inaingia akilini?
haingii.
Yaani wewe hautendi yale ambayo Mungu anaagiza, alafu nikwambie ubarikiwe, itakuwaje? Na Mungu anasema nimeweka mbele yako laana, nimeweka mbele yako baraka. Baraka, ukisikia sauti yangu takubariki, ukikataa nitakulaani. Na ndio unaona tulikombolewa katika laana, kwa sababu kuna laana ambayo ilikuwa imetukalia ya kwamba dhambi inaleta mauti. Yesu akaja akafa msalabani kwa sababu yetu. Na vile ambavyo anasema hivyo, anaendelea anasema hivi, mwalimu,
Naam,
nisaidie Mathayo 7 aya yake ya 21 teremka mpaka 24.
anasema 7:21 mtawalia hadi 24.
Anasemaje? Ndiyo,
Inasema hivi: si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana
inasemaje? Yesu anasema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Tuende.
Wengi wataniambia siku ile,
Wengi wataniambia siku ile, aha, ndiyo,
Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
safi, ndiyo, twende.
Ndipo nitawaambia dhahiri,
Ndipo nitawaambia dhahiri,
sikuwajua ninyi kamwe,
sikuwajua ninyi kamwe.
ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Kumbe kufanya miujiza si kusema ya kwamba wewe ni mtu wa mbinguni. Hao ni watu ambao Yesu anasema watakuja mbele yake wamwambie walitoa pepo, walifanya miujiza, awaambie ondokeni kwangu kwa sababu mlifanya maovu. Wale ambao Yesu anawakubali ni wale wanaofanya maagizo ya Baba yake, yale Mungu anasema wanafanya, wale Mungu anasema wanafanya. Kwa hivyo ukiwa wewe unafanya kinyume na Mungu, hauwezi ukabarikiwa. Lazima uweze kufanya ya maagizo ya Mungu ndiyo akubariki, ndiyo akubariki. Kwa hivyo tunaangalia hawa manabii kwa sababu wamekuja na wakafungua makanisa na watu wameingia ndani, wanawezekana ni manabii wa Mungu ama ni manabii wa shetani. Mwalimu, tuulize Biblia.
Naam, safi.
Biblia ni kila kanisa ikifunguliwa na nabii tuingie, ama unataka tufanyeje?
Naam,
Waraka wa kwanza wa Yohana 4:1 anasemaje?
anasema wapenzi, msiamini kila roho,
Wapenzi, msiamini kila roho,
bali zijaribuni hizo roho
bali sijaribuni hizo roho
kwamba zimetokana na Mungu,
kwamba zimetokana na Mungu.
kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Hey, kumbe Biblia inasema manabii wengi wa uongo wametokea wapi?
Duniani.
Na hapa ni Roda. Hapa Roda ni duniani ama ni wapi?
Hapa ni duniani kabisa,
Kwa hivyo kunaweza kuwa kuna manabii wa nini?
wa uongo, makanisa,
Wamefungua nini? Biblia imetuambia tukitaka kuwajua tuangalie roho yao.
roho yake
Tukiona roho yao si kama ya Biblia, tujue ni manabii wa nini.
wa uongo.
Sasa msomaji, ukiambiwa na mtu hii pesa ni fake, si lazima ujue original.
Safi. Lazima uangalie original ni gani
Kwanza tuangalie roho original.
kabisa.
Tukiona nabii ana roho kama hiyo, tujue ni nabii wa Mungu.
Safi.
Tukiona nabii ana roho ambaye si kama hiyo, tujue ni nabii wa nini.
Wa uongo.
Nisaidie 16:7 Yohana Injili.
16:7 Yohana Injili.
Hiyo sasa ni operesheni ya kibiblia. Hiyo ni operesheni ya maandiko. Tunawakagua manabii na makanisa. Biblia imesema, wapenzi, msiamini kila roho, bali sijaribuni hizo roho Ndiyo mjue kama ni roho za kweli. Sasa tujaribu roho, twende vitu.
Lakini mimi nawaambia iliyo kweli,
Yesu anatuambia iliyo kweli.
yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu,
Safi. Mimi Yesu nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu,
bali mimi nikienda zangu
bali mimi Yesu nikienda zangu
nitampeleka kwenu.
nitampeleka kwenu. Mwalimu wangu.
Naam,
Kwa hivyo Yesu alisema akienda mbinguni atatutumia nini?
Roho Mtakatifu.
Malizia 12 hapo hapo
12. Hata bado nikali mnayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa.
ya kuambia. Safi. Kwa nini?
Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, wa kweli, wa kweli,
Safi. Roho wa nini? Roho wa nini? Abadan. Kwa hivyo Yesu alituma roho wa nini?
wa ukweli.
Kwa hivyo kuna roho wa kweli na roho asiye wa kweli. Sasa tumuulize Yesu, wewe Yesu, roho wa kweli ambaye ulituma anafananaje? Ndio tumjue. Tukiona mwingine ana roho tofauti na hiyo, si nabii wa Mungu, kanisa yake si ya Mungu. Mwalimu wangu, Matendo ya Mitume 2 anzia 1.
Naam, safi.
Safi maneno
Pumzi ya Mungu inasema hivi: hata ilipotimia siku ya Pentekosti,
inasemaje? Hata ilipotimia siku ya Pentekosti,
walikuweko wote mahali pamoja.
ndiyo,
Yeye kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kwa kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
ndiyo, endelea, endelea,
Ukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao.
twende, maliza.
Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu,
Wanafunzi wa Yesu wakajazwa na nini?
na Roho Mtakatifu wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Twende. Kwani umeruka mahali walianguka? Hawajaanguka.
Hakuna mahali walianguka,
Kumbe ule roho Yesu alituma, wanafunzi wa Yesu hawakufanyaje?
hawakuanguka.
Ukiona watu wakipata roho wanaanguka, ni roho wa nini?
Fotokopi
3:11 Marko.
hiyo ndio hii sasa hapa 3:11 Marko.
Yaani ukiona nabii anakwambia receive, unaanguka, hiyo ni roho ya nani? Soma andiko.
Mwenyewe roho, mwenye roho hii ndio huyu hapa.
Ndio
Na inasema hivi, anasema na pepo wachafu kila walipomuona walianguka mbele yake.
3:11 Marko anasemaje? Na pepo wachafu. Twende. Kumbe mapepo wachafu wakimuona Yesu wanafanyaje?
Wanaanguka
Kumbe wale wanaanguka ni pepo wa nini?
wachafu
Ukiona mtu anaambia watu receive, wanaanguka, amewapea roho ya nini?
ya shetani.
Alafu unaona mtu anaambia watu receive the Holy Spirit, watu wanaanguka, yeye haanguki. Wewe usijiulize, kwani yeye hataki hiyo roho? Yeye hataki. Wewe anataka uanguke, yeye haanguki. Na wale wanaanguka sana ni wamama. Na ukiona mwanaume ameanguka, yeye amejiangusha. Wamama ndio wanaanguka, kwa sababu wamama wanafuatana tu mahali wanasikia haleluya. Wakisikia haleluya, amen, miujiza, wamama wote wanaenda hapo, wanaambiwa receive chini. Hakuna mtu kwa Biblia amewahi kuambiwa receive akaanguka. Na kama wewe ni mchungaji unayesikia nikisema hivyo na unajua kuna roho ya kuanguka, leta kwa Biblia, kiti kiko pale. Ukiona nabii anaambia watu receive, wanaanguka na yeye haanguki, huyo nabii ni wa uongo, roho mwenyewe wa uongo. Ama namna gani, msomaji?
Hivyo ndivyo ilivyo mwenzangu,
Tulia. Sasa unaona watu wengine wamefungua kanisa, wanaenda Jumapili, ikifika saa 6 wanaweka viti kando, watafute kiwanja ya kuanguka. Kwani yani kama roho mtu akipata anaanguka, dereva wa gari akipata aanguke, si ataangusha watu bwana?
itakuwa ajali kila mahali.
Tumuulize Mungu, wewe Mungu ukipeana roho yako, mtu anaanguka au anasimama? Ezekieli 2:1.
Anasema hivi,
Yaani Biblia inaongea kuongea, lakini watu wengine wanaumwa, wanasikia kama watakufa leo kwa sababu Biblia imefika. Twende, nipe habari.
inasema akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako,
Akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe.
nami nitasema nawe. Naye aliposema nami,
Naye aliposema nami,
Roho akaniingia, Roho akaniingia, akanisimamisha, akanisimamisha, akanisimamisha.
ati nani? Maliza. Akaniangusha wewe, akaniangusha. Oh, kumbe Roho wa Mungu anafanyaje?
Anasimamisha
Ukiona Roho anafanya kinyume na hiyo, ni roho wa nani?
wa Ibilisi, anasimamisha, anaangusha.
Roho wa Mungu anasimamia. Roho wa shetani anafanyaje? Najua kuna watu wanasikia kukufa, lakini ni ukweli, ni ukweli, lakini ukweli
Unauma.
na ni Biblia hiyo. Lakini injili yetu saa hii, hii ambayo unaona tunahubiri, ambayo inagusa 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 wale ambayo hawawezi kuelewa injili hii ni akina nani? 4:3 kitabu cha Wakorintho wa pili.
4:3 wa Korinto wa pili
Yaani Biblia inajua hata kuna watu tukihubiri hawawezi waelewe, yaani kwao hiyo injili imesitirika. Twende vitu bana, anasemaje?
anasema hivi, 4:3 wa Korinto wa pili inasema
Wa kwanza, wa pili, safi, inasemaje?
andiko hili ni tamu kweli kweli.
Na leo nataka nimwangalie nabii ambaye anajulikana kama David Owuor.
Daktari David Owuor
Huyo nataka nimfanyie operesheni moja ndani ya Biblia ya kwamba ni nabii wa uongo, namfanyia moja, wewe labda ukatae. Twende vitu.
inasema, lakini ikiwa injili yetu imestirika,
Inasemaje? Lakini ikiwa injili yetu imesitirika,
imestirika kwa hao wanaopotea, imestirika kwa hao wanaopotea.
ati nini? Maliza.
Inaendelea kusema imestirika kwa hao wanaopotea.
Kwa nini?
Anaendelea kusema, kwa maana hatujaihubiri wenyewe.
Twende. Rudia andiko mahali ulisoma.
Inasema hivi, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao
Inasemaje? Mungu wa dunia hii amepofusha akili zao.
wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu.
Maliza. Ya nani? Yaani kuna watu ambao hata ukihubiri utoe nguo hawawezi wakakubali. Tayari hao wamesitirika, hiyo injili imesitirika, wao ni wakupotea. Umewahi ona andiko kama hiyo kweli?
Hii ni mpya naona.
Yaani kama wewe saa hii tunahubiri injili ambayo tunatoa proof kwa Biblia, wewe hauelewi, wewe ni mtu wa kupotea, ni Biblia imesema. Na kama una swali, kiti kiko pale.
Kuna viti tu hapa vya maswali.
Hii si yale mahubiri ya kusema hallelujah, praise God, somebody say amen. Hapana, hapa ni kuproof. Hapa ni kuproof. Mwalimu, sasa tunaendelea.
Naam.
Tunauliza Mungu, anawezekana manabii wengine wakuje wafanye watu wakuwe walevi?
Safi.
Hata ukiwaambia hawasikii. Unajua kuna watu saa hii wamefuata nabii, wao ni walevi. Walevi kwa nabii. Nabii, nabii, nabii. Kila wakati karedio kwa masikio, kila wakati mimi ni mlevi wa nabii. 29:9 Isaya.
Anasema nadhani hii ni mpya kwao.
Anasemaje?
Sasa inakuja inasema hivi.
Kama una swali, kiti ya maswali iko hapo. Hata Yesu hakufundisha akakosa kupeana nafasi ya maswali. Yesu alikuwa anafundisha, anasema kama uko na swali uliza. Na sisi tunafundisha, kama uko na swali uliza. Twende vitu bana. Ndio.
29:9 inasema, ngojeni mstaajabu,
Inasemaje? Gojeni. Gojeni msistaajabu.
fanyeni anasa zenu
Fanyeni anasa zenu na kuwa vipofu.
na kuwa vipofu. Wamelewa, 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 wala si kwa mvinyo, wamewayawaya, wala si kwa sababu ya kileo.
Ati nini? Ati nini? Endelea. Wala ndio wamewayawaya. Nipe habari.
Kwa maana Bwana, Bwana, Bwana amewamwagieni roho ya uaguzi.
Nani? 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 Twende. Umesoma vibaya.
Amewamwagieni roho ya usingizi, amefumba macho yenu, yani manabii, manabii, manabii
Twende. Yani nani? Nani? Yaani kuna manabii ambao wamekuja duniani wamewafanya watu wakuwe nani?
walevi
Na hawajakunywa kantara, hawajakunywa chang'aa, lakini ni warefu.
wala makanamba kabisa na nabii.
Wamelewa na nani? Yaani nabii, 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 nabii. Hata si Biblia, nabii, nabii, nabii. Biblia kwao ilikosa, ilitoka kwa mdomo, kwao ni nabii. Sasa mwalimu, ili tuwasaidie, tuwafanye nini?
Naam. Aha.
Mwalimu wangu nisaidie Yeremia 14 anzia 14 uruke 16.
Safi. Andiko nzuri kabisa inasema hivi, 14:14 inasema, ndipo Bwana akaniambia,
Inasemaje? Inasemaje? Ndipo Bwana akaniambia mimi Yeremia,
hao manabii wanatabiri uongo
hao manabii wanatabiri uongo
kwa jina langu mimi
kwa jina langu mimi.
Yehova, sikuwatuma wala sikuamuru wala sikusema nao.
Ndiyo, wala maliza. Kumbe wakati wa Yeremia kuna manabii walikuwa wamekuja wanajiita manabii, na Mungu anasema mimi sikufanyaje?
Hakuwatuma.
Sasa tumuulize Mungu, wale waliofuata manabii wa uongo walipata uzima ama walitupwa nje? 16 hapo hapo.
Na watu hao waliopewa unabii na wao
Na watu hao waliopewa unabii na wao
watatupwa nje, watatupwa nje,
ati nini? Kumbe ukifuata nabii wa uongo utatupwa wapi?
nje.
Kwa hivyo wale wanafuata nabii wa uongo wako hatarini. Tuwasaidie na nini? Yuda 1:23
Inasema hivi, kitabu ni cha Yuda 1:23, pumzi ya Mungu inasema,
inasemaje? 1:23 inasemaje? Na kama una swali, kiti iko hapo, usije ukaenda ukiongea ati oh, wanasema hiyo itakuwa ni dhambi. Ukitaka kuongea kitu ya kweli, kaa kwa kiti watu wasikie, lakini ukiongea huko kwa sababu ni muoga, kile unafuata haujui, hauna uhakika na mwenye unafuata. Kama una uhakika naye, kiti iko hapo, microphone iko hapo, haulipishwi bure. Soma.
na wengine waokoeni kwa kuwanyakua katika moto.
Na wengine wanyakueni, muwaokoe kwa kuwanyakua kutoka wapi?
Moto.
Saa hii nataka niwaokoe na niwasaidie wale wamefuata nabii Awori. Nabii Awori si nabii wa Mungu, na si nabii wa Mungu kwa sababu gani? Biblia imemkataa. Afanye miujiza asifanye miujiza, si nabii wa kweli. Mwalimu, Awori ni nabii wa Mungu au si nabii wa Mungu?
Naam,
Tunamfanyia operesheni sasa.
hapo hapo sasa.
Mwalimu, Wakorintho wa
Naam.